Chief Sangwenya kazi yake ni kubadilisha suti kila siku kila siku.
Sangwenya. Sangwenya mwenyewe.
Uko salama lakini?
Mimi kabla hatujaendelea, kwanza wacha tuweke maombi kidogo.
Yes.
Ningeomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aweze kumjalia rais wetu William Samoei Ruto, ampe hekima, maana ni kiongozi mzuri sana. Amefanya maajabu na aendelee kufanya maajabu tena, maana hiyo maajabu tunaona ikinawiri Kenya mzima. Shukran jazira.
Yaani maongezi kidogo ushaingiza Ruto.
Lazima nimwombee rais, lazima nimwombee Rais William Ruto.
Ruto unakulanga pesa ngapi per month?
Pesa gani? Mimi ni mfuasi wa Ruto.
Patriot.
Kikulacho kinaeleweka, we mwenyewe ukikuweka kwenye mlimi yako. Sasa mimi nimesha kionja hilo jina, nimelionja Ruto, linaitika kwenye ulimi.
You look like a spiritual person. Eh?
Watu husema ati kikulacho kinguoni mwako, hamna. Mimi kikulacho kionje wewe mwenyewe, kione kwenye ulimi. Ruto ni jina linatiririka kwenye ulimi.
Juzi umetoka parliament ama kotini ukipresent mambo ya intermarriages in Kenya kumaliza tribalism.
Yes. Yes.
Sijui kama umefikisha wapi
Kwanza kabisa ninataka kuhakikisha, nilikuwa nimesema awali kwamba Jaluo na Kikuyu wataoana. Nikasema ya kwamba Mkamba na Mjaluo na Mluya wataoana. Nikasema ya kwamba Mkalenjin na Mgiriama wataoana, na nikasema ya kwamba Mturukana na Mumeru, yani Faridosa atapata bwana kutoka kwa Wameru. Na katika hiyo mtaratara hivyo ndio nilikuwa nimepanga hiyo hayo maneno maswala. So kwa hivyo na Mkisii amenisumbua kichwa sana, huyo alikuwa amenisumbua pale pa kumweka ni wapi. Mkisii nikamua kwamba ataendeshana na Uria. Mkisii na Uria Msomali wataendeshana hivyo, na hiyo mkakati ni mamua kwamba pia majina ya kikabila tunayatoa.
majina ya kikabila,
Majina ya kikabila kama Njeri, Onyango, sijui Mwakideu, sijui Wafula, Nasimiu, hiyo tunatoa.
alafu
Onyancha, hiyo tunatoa.
tuweke majina gani?
Embarambamba, hiyo tunatoa. Majina mtu atafuta hata kama ni vyombo za nyumba, aite mtoto kijiko, hata aite mtoto mkia, aite mtoto hata sungura kama ni mjanja sana. Majina kama ya wanyama, hata muite inzi kama ni mtu wa maneno mingi sana. Hivyo hivyo kama ni mchokozi wamuita hata nyuki, vitu kama hizo.
Kufanya hivyo haswa ni nini?
Ama mtoto pia kama unaona unaweza muita hata jina la gari kama Prado, Toyota hivyo ama Mitsubishi. Yeah. Lakini hii majina ingine ya wazungu hatutaki, hiyo ni wakoloni. Hii ingine si yenye nimesema hapa awali, hiyo ni ya ukabila. Nataka majina unique unique.
Do you think ikitolewa hizo majina za kikabila tribalism itaisha Kenya?
Itaisha, itaisha. Sasa kama Jaluo na sasa kama Akinyi na nani? Akinyi na Wainaina wanakutana kwa kitanda moja, watakosana aje? Wanaweza kosana, lakini tena usiku wanasikizana. So hakutakuwa na makali sana. Yes.
Ukiangalia kama Nairobi County imeshika kazi sana mambo ya gubernatorial.
Naam.
Tuko na mwaka moja peke yake.
Naam.
Hebu tupatie brief yako, unaonaje nani anaweza chukua hii kiti ya gavana ya Nairobi?
Kiti ya gavana Nairobi, kwanza kabisa hawa wote ambao wanakimbia kimbia ni punda mlemavu. Punda mlemavu ambao ukimwekea mzigo anaanguka chini, ni kiherehere tu. Mimi najua farasi ni moja.
Nani?
Farasi ni Mike Sonko.
Mike Sonko.
Mike Sonko. Hiyo farasi ilichukuliwa ikaweka kwenye keji, hiyo keji ikawekwa kifuli. Tunatafuta msumeno ukatwe, hiyo kifuli itolewe, hiyo farasi itolewe. Hizi zingine ni punda, tena punda ambazo zimevunjika mguu.
Lakini Mike Sonko hajasema anasimama.
Sisi tutahakikisha atasimama. Hata kama ni kufufua fufua hizo kesi tuzifanyie ukarabati ukarabati. Sonko ndio ndume hapa Nairobi. Na mimi naambianga kila wakati, profesa wa siasa ni watatu Kenya hii.
Nani na nani?
Ruto wa kwanza. Ruto, Mungu wa rehema aweze kumrehemu. Wa pili Raila, watatu Sonko. Hao wengine siwajui.
Hao ni professors wa siasa hii Kenya.
Hao ndio profesa wa siasa, hao wengine ni student.
Ruto, Raila na Sonko.
Yes, hao wengine ni student.
Na kama unakaa kuna chuki,
Mtu kama Musalia ni student, mtu kama Wetangula student, mtu kama huyu Kalonzo student, huyu mtu kama Gachagua slow learner student. Slow learner student, mtu kama Gachagua.
wanasema ulipiga
Lakini kama kuna student very sharp, Kindiki.
Huyu analani haraka haraka.
Kindiki.
In future he will be a professor of politics in Kenya.
Wanasema ulipigia simu Gachagua hakushika, ndio maana uko na makasiriko kasiriko hivi. Nimesikia hiyo mambo kama hiyo.
Gachagua niko na namba yake, lakini mimi ndio nilimblock kabla hata nifikirie kumpigia, nilimblock.
Wewe wacha bwana.
Hata kuna alikuwa ananipigia simu, mimi nilimblock. Gachagua mimi nilimblock. Na Ruto mimi yangu shika mara moja. Hata sasa nikimwambia ndugu, tuma hapa shilingi 200 ninywe kahawa. Kahawa ya Burundi natembea tembea hapa, atatuma. Mpigie Ruto ukiona.
Hebu mpigie.
Eh?
Mpigie.
Ah ah. Sitaki fitina. Sitaki fitina.
Haya. Sasa recently
Naam.
Gachagua akiwa kwa meeting
Naam.
akasema kuna kitu alisema ni kama Ndindi Nyoro ni mole wa Ruto kwa Mount Kenya.
Naam.
Sijui kama ulisikia kitu kama hiyo.
Kwani mole vipi?
Ni kama Ruto anamtumia Mount Kenya.
Wewe si ni mwanahabari, kuna mwingine pia ni mwanahabari. Mwanahabari ni mwanahabari, Ndindi Nyoro ni mwanasiasa, Gachagua ni mwanasiasa. Sasa mole kivipi? Si Ndindi Nyoro ana makende yake, Gachagua na makende yake. Kila mtu anajua pahali anaingiza. They cannot share the same ideologies.
Do you think Ruto atumangi Ndindi Nyoro aende Mount Kenya?
Kufanya nini?
Aharibu mambo ya Gachagua.
Ndindi Nyoro ni mbunge wa wapi? Kiharu, sivyo? Watu wa Kiharu ndio walituma Ndindi Nyoro kwenye bunge. Sasa hii ndio nimekuambia hapa awali, Gachagua is a slow learner of politics. Ni student mwenye atarepeat class na atarepeat,
Gachagua.
Gachagua atarepeat. Hey, tuko 2020
Six, five.
2025. Hii 2025 kila mwaka itakwanga ana repeat, ata repeat class wengine wakipita. Akuwe student kama Kindiki is a very good student. Ndindi Nyoro is a very good student.
So one time haifanyi kazi.
Itafanya wapi? One term ni Dorcas na Gachagua. Si nikwambia watu wa mlima ni watu wa Ruto na ndio wataweka kura mingi. Umeiweka kura mpaka unafinya kama gunia mtumba. Kura itatoka kule mlimani. Hata tena watu ambao wanajua kupiga kura ni watu wa mlima. Hawa watu wa Nyanza hawajui, ni kiherehere tu. Hawajui kupiga kura.
Na isipofika 50 plus 1 mtacheza na nini sasa?
Isipofika 50 plus 1, how? How?
Ikose kufika 50 plus 1 ya president.
Last time ilishinda kufika. Tulienda rerun.
Ilifika.
Last time tulienda rerun.
Ilifika. Na nasema this time, this time.
Ilifika. Na Ruto alikuwa pekee man solo. Man solo. Lakini Azimio ilikuwa Raila, Kalonzo, Martha Karua, sijui nani wako pale. Akaenda akaokota mtu mwenye ameenda term moja, first time MP Gachagua, alikuwa hajui chochote. Kamweka kwa bogi kumwonyesha siasa. Slow learner akaeka kando, akapick student mwingine. Musalia Mudavadi ni zile viatu ambao watu wamepima ndani, wamepima ndani, zile za mtumba wamepima ndani, akachukua pia akaipolish polish, sasa iko ndani, iko sawa.
So mmesema Ruto aongeze term ikuwe 7 years, 7 years.
Mimi naona aongeze miaka 10, sio 7, 10 ndio tumalize hii 5 years.
Kumi kumi.
Yani tukuharibu hiyo mood ya siasa hatutaki. You see, Kenya have got one problem. We have a very broad democracy. And democracy where we involve freedom of speech, mambo mingi. Sasa tutakuwa tunashinda na siasa instead of development. President tunataka miaka 10, one term, aende miaka 20, na kama hajazeeka aongeze tena 20, atoke na 40. So Ruto sisi tumtarajie kwa miaka 40 years.
Wewe unasema nini wewe?
Na hiyo mimi nitapigia debe hiyo katiba kuhakikisha kwamba hiyo katiba imepita, hiyo term itoke miaka 7 iende miaka 10.
Na uko serious?
Kabisa kabisa, mbona? That is what we want. We cannot keep on making politics, politics every now and then instead of development. Look at a nation like Qatar. They don't vote with limited resource. They don't have rivers. They only have gas with abundant desert. But how are they doing? Look at Kenya. We have fresh water like Victoria. You have the Indian Ocean. You have so many rivers. You have so many hills. You have so many mountains. Mount Kenya, Mount Elgon, Kilimanjaro there. We have abundant resource, but we keep on politics, politics, politics.
Hatuna time na development. So kwa hivyo sisi tunasongeza miaka ikuwe 10. Ndio miaka 2 ni siasa, miaka 8 ni development.
So wewe kama mwanaharakati unapanga hizo staff kupeleka
Hizo vitu hata mimi nimeandika memorandum, nitapeleka to the National Speaker Assembly Wetangula as receive a stamp, na vile vile ile pia venye nilikuwa nimekuambia kwamba kumaliza ukabila, venye nilikuwa nimekuambia kwamba lazima Kikuyu na Jaluo waoane, lazima Mkamba na Mluya waoane. Mkisii nilikuwa nimempatia Oria na Mkalenjin nimemrusha kwa Mgiriama. So tuende na hiyo mtaratara kuhakikisha kwamba ukabila tunaimaliza, na pia hii term ya president tuiongeze, alafu wabunge tuweke 7 years.
Wabunge 7 years.
Na governor 7 years.
Na kidogo kumekuwa na statistics ambazo zimepata kufanywa ambapo taifa la Kenya limeonekana linatumia shilingi milioni linakopa milioni 1.4 kila saa, na ni pesa ambazo wananchi wanasema waoni kazi inazofanya.
No.
Kwa maoni yako unaweza zungumzia vipi hapo?
Every an hour kulingana na
Every hour one point, yeah, statistics zimetolewa
hiyo mumeipata wapi? The source.
from the Statistics Board of Kenya.
Statistics of Board, Kenya Statistics ndio ameleta hiyo.
Yeah.
Kenya Bureau of Statistics ndio amesema hivyo.
Yeah.
Okay. Of the treasurer. Na treasurer mwenyewe anasemaje?
Hajazungumzia bado, hajapata kurespond.
Anapenda kukopa.
Hajapenda kurespond. Sasa mimi nitarespond kama treasurer amerespond, maana mimi sina ile mikakati yake na ile faili za treasurer katika budget committee. Si unajua pale kwenye bunge tumesukuma Masangwenya. Wale ni watu wa kusukuma vitisho vitisho ndio wapewe mlungula.
Wewe kama mwanaharakati.